Istighfar ndiyo sababu inayompelekea mja kupata maisha mazuri duniani. Kila mwanadamu anaishi katika dunia hii, matamanio yake makubwa ni aishi katika dunia hii maisha mazuri. Nikisema maisha mazuri ni tamko pana ambalo ndani yake limekusanya kila zuri ambalo linakuja kwenye fahamu yako. Unahitajia kuwa na mke mzuri? Naam, hayo ni maisha mazuri. Kuwa na watoto wazuri watiifu? Naam, hayo ni maisha mazuri. Kupata riziki ya Allah Azza wa Jalla nzuri iliyopana na iliyobarikiwa, hayo ni maisha mazuri. Sasa hayo yote yanaingia katika maisha mazuri ambayo maisha hayo sababu yake yanaletwa na istighfar. Kwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe katika Qur'ani atuambia jalla jalaluhu, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'kum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulla dhi fadlin fadlah. Natakeni msamaha kwa Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala na tauba. Mkifanya hivyo, yumatti'kum mata'an hasanan, malipo yake yanaanza duniani hapa kwanza, mtapewa maisha mazuri. Yumatti'kum mata'an hasanan, atawapeni maisha mazuri kuishi hapa duniani, mtaishi vizuri sana. Lakini kwa sababu maisha ya duniani ni maisha mafupi, yana muda maalum, Allah Azza wa Jalla hilo amelitaja pia, ila ajalin musamma. Lakini mjue hayo maisha mazuri mtakwenda nayo kwa muda mfupi tu, muda maalum, kwa sababu hapa duniani hamtaishi milele, mtaishi kwa muda maalum. Ikifika kila mmoja ajali yake ataondoka, lakini kila mmoja ataishi maisha mazuri na kila mmoja atapewa fadhila yake kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yu'ti kulla dhi fadlin fadlahu, na kila anayestahiki fadhila yake Allah Azza wa Jalla atampa fadhila hiyo.